Novemba 30 ni siku ambayo tunakutana tena katika kipindi cha IJUE TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania, kipindi kinachoratibiwa na Idara ya Habari na Mahusiano ya Umma katika mamlaka hii. Kwa niaba ya kitengo hiki, mimi naitwa Junior Mwemezi na kuendesha kipindi hiki mwanzo hadi mwisho. Na hii leo katika kipindi chetu tutakuwa na mkuu wa kitengo cha majaribio ya viuatilifu ambaye yeye ndio mgeni wetu katika kipindi hiki. Tutapata takribani dakika 30 ya kuongea naye na kujua mambo kadha wa kadha ambayo yanafanywa katika kitengo hiki. Karibu
Asante. Mimi ninaitwa Eliningaya John Kweka, mkuu wa kitengo cha majaribio ya viuatilifu hapa TPHPA kwenye idara ya usimamizi wa viuatilifu.
Profesa, labda unaweza ukamweleza mtazamaji na Mtanzania kwa ujumla ni yapi ambayo yanafanywa na idara yenu?
Katika kitengo chetu cha usimamizi, katika idara yetu ya usimamizi wa viuatilifu, haswa kwenye kitengo hiki cha majaribio ya viuatilifu, tuna kazi mahususi nne. Kazi yetu ya kwanza katika kitengo chetu ni kusimamia na kufanya majaribio ya viuatilifu vinavyoletwa nchini kwa ajili ya kufanya usajili kabla ya kuruhusiwa kuuzwa katika masoko kwa ajili ya matumizi katika uzalishaji wa mazao. Katika kufanya majaribio haya, tuna wataalam kwenye kitengo chetu ambao ndio huchukua viuatilifu hivi kufanya majaribio, na kila kiuatilifu kinakuwa kimetengenezwa mahususi kwa ajili ya kisumbufu cha aina fulani, na kila kiuatilifu hufanywa kwa majaribio kwa ajili ya kile kisumbufu kwenye mazao yaliyolengwa. Kwa mfano, kiuatilifu kinapokuja kwa ajili ya kuangamiza wadudu aina ya fall armyworms, kitatumika kufanyiwa majaribio kwenye mashamba ya mahindi ambayo ndio hushambuliwa na fall armyworms, na kuhakikisha kwamba kinafikia kile kiwango cha ubora kilichokusudiwa. Na wakati mtaalamu anafanya majaribio haya, anakuwa pia anajiangaliza vyale maelezo yaliyotolewa na mwenye kuleta kiuatilifu hicho kwa majaribio kwamba vimefikiwa. Mfano, namna ya kuchanganya, kiasi cha kuchanganya kwa lita ya maji au namna ya kukinyunyuzia. Na kinapofanyika vile ndivyo mtaalamu yule anakusanya takwimu sawasawa na miongozo iliyopo inayoonyesha namna ya kufanya majaribio ya viuatilifu kwenye mimea. Na katika kazi hii pia tunapofanya majaribio haya ya kupima ubora, pia tunapima na kitu kingine wataalamu wanaita pesticide decline trials. Katika pesticide decline trials hizi zinatusaidia kuonyesha kwamba ni kwa kiasi gani kiuatilifu au ni kwa siku ngapi kiuatilifu kinakaa kwenye mimea, na ni kwa baada ya muda gani mimea ile au mazao yale yanakuwa salama kwa binadamu au mifugo kutumia. Pia katika kitengo chetu, kazi nyingine mahususi baada ya kujua ekolojia na biolojia ya visumbufu vya mazao katika sehemu zinazotumia viuatilifu ni kufanya tathmini ya usugu wa viuatilifu vinavyotumika kwa visumbufu vilivyopo. Tunapotumia viuatilifu kwa muda mrefu, kuna tabia ya visumbufu kujijengea usugu dhidi ya visumbufu vinavyotakiwa. Na hiyo ni moja ya kazi yetu ili kuhakikisha kwamba kila tunapotoa ushauri, tunatoa ushauri madhubuti kulingana na takwimu tulizopo. Wanasema kwamba usipokuwa na takwimu za kukutosheleza, huna haki ya kuzungumza. Na sisi tunakusanya takwimu ili tutakapomshauri mkulima, tusimshauri tu kwa nadharia, Tumshauri kwa takwimu zitakazomjengea namna bora ya kutekeleza majukumu yake na namna bora ya kutumia viuatilifu visivyokuwa na matatizo katika sehemu anapoendesha shughuli zake za kilimo. Na katika hili tunazingatia kwamba usugu unapotokea, tunaangalia vile viambata vilivyoko kwenye kiuatilifu, tunamshauri viuatilifu vyenye viambata vingine au vyenye viambata mchanganyiko. Kazi yetu nyingine pia katika kitengo chetu ni kudhibiti visumbufu vigeni na vile vilivyopo. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, kumetokea wimbi la visumbufu vipya kutokea kutokana na hali ya hewa kubadilika. Sehemu zingine zilizokuwa na havina visumbufu vya mazao sasa vina visumbufu vya mazao kwa sababu mabadiliko ya tabia nchi yameweka mazingira wezeshi ya vile visumbufu kuishi katika maeneo yale na pia kuvamia mazao yale yanayolimwa pale ambapo na yenyewe yanawezekana kutumika kama chakula kwa visumbufu hivyo. Kwa hiyo kutambua hilo kunatusaidia sisi kushauri wakulima namna bora ya kudhibiti visumbufu hivi na kuchagulia wakulima viuatilifu sahihi vya kupambana na pia kuhakikisha kwamba tunawajengea uwezo kwenye namna bora ya kunyunyiza viuatilifu hivyo ili viweze kuwa na tukio au kuweza kuwa na impact iliyotarajiwa ya kuhakikisha mimea inakuwa na afya bora na tija inaongezeka. Na katika kutekeleza hilo, tunawafundisha wakulima kila leo kwamba viuatilifu ni sumu. Kwa hiyo wanapovitumia ni lazima wahakikishe kwamba wana vifaa kinga vya kujikinga dhidi ya madhara yawezayo kutokana na viuatilifu wanavyovitumia.
Kabla tujaendelea, ili hiyo kuwa salama kwa binadamu na mifugo ili kutumia, je, mmetoa wigo kiasi gani kwa wananchi na wakulima ili kuwa na ufahamu wa viuatilifu?
Katika kutekeleza hilo, pale kiuatilifu kinapoletwa nchini kinakuwa kimewekewa lebo, maelezo ya namna ya kukitumia, na pia pale kuna maelekezo kwamba ni baada ya siku ngapi ndipo mkulima aliyenyunyuzia mazao yake anaweza kuyatumia yale mazao. Na hiki kinafanywa hivyo ili tuhakikishe kwamba mazao yale hayawi na masalia makubwa ya viuatilifu. Ndiposa tunapofanya majaribio haya ya pesticide decline trials ili tuhakikishe kwamba ni siku ngapi tunafuatilia kiuatilifu kile kiliponyunyuziwa ili kwenda kupata kiasi ambacho kinakubalika kwa kiwango cha shirika la kilimo duniani FAO, kwamba sasa hiki ni kiasi kinachokubalika kisicho na madhara kwa binadamu. Na tunapofanya hivyo tutamwezesha yule mkulima atakapokuwa ananyunyuzia kiuatilifu kile ajue kwamba nikinyunyuzia ni baada ya siku 7 au siku 14 au siku 21 ndiposa nivune mazao yangu, na mazao haya yatakuwa hayana mabaki ya viuatilifu, ili kuwezesha mkulima yule kuwa na uhakika zaidi wa kupata soko kwa mazao yake kuwa salama.
Kwa ufanisi huo wa utunzaji katika viuatilifu, ni yapi mafanikio ya idara yenu?
Katika hili tumeweza kufanya mambo mengi katika jukumu hili. Kwanza, tumeweza kufanya na mafunzo kwa wakulima mbalimbali, na hasa ili kuwafikia wakulima walio wengi, tumepitia vikundi vya wakulima AMCOS, wakulima wa mazao mbalimbali, tunawapa hiari yao, wanakusanyana. Wanapofika kiasi cha kutaka kupata mafunzo ya kufanya unyunyizi sahihi wa viuatilifu, wanaiambia mamlaka na mamlaka inaandaa mafunzo yale ili waweze kupata mafunzo sahihi, taaluma sahihi, na kwa hili mamlaka imefanikiwa sana.
Tumeweza kuwafikia maafisa ugani katika nchi yetu kila wilaya, na wamefunzwa jambo hili. Kwa hiyo pasi na shaka tunapotoa maelekezo haya tukayashusha chini kwa maafisa ugani wanaokutana na wakulima kila leo, tunahakika kwamba wakulima wetu wanapata maelekezo sahihi na salama kutoka kwetu, tukishirikiana na maafisa ugani wanaokaa kule chini mashinani kuwaeleza habari za kilimo endelevu kila leo. Kazi nyingine tulio nayo kubwa ni kufanya tafiti za ikolojia, biolojia na tabia za visumbufu vya mazao kwenye sehemu ambazo zimekuwa na historia ya matumizi ya viuatilifu kwa muda mrefu. Unapotumia viuatilifu kwa muda mrefu, wadudu wanakuwa na tabia ya kusambaa sehemu mbalimbali na pia wengine wanakuwa wapya katika eneo lile. Unaweza ukampata mdudu mmoja hapa na mdudu yule yule ukampata mkoa mwingine. Unapojaribu kutafuta kiuatilifu cha kumuua mdudu yule, ni lazima uhakikishe kwamba umeijua ikolojia yake na biolojia yake vizuri, kwa sababu wanakuwa na mabadiliko ndani ya jenetiki yao. Ule mfumo wao wa kijenetiki unakuwa umebadilika, na unapobadilika kiuatilifu kimoja hakiwezi kuwaua wote wawili. Kwa hiyo ndio sababu kazi yetu moja kubwa ni kujifunza ikolojia ya wadudu mbalimbali wanaodhuru mazao nchi nzima, ili tuweze kujua ukimpata kamtangaze aliyopo Arusha anayedhuru nyanya za Arusha, je, kamtangaze yule yule ndiye genetically anafanana na yule aliyoko Iringa, ndiye anayefanana na anayepatikana Kilimanjaro, ndiye anayefanana na anayepatikana Shinyanga, ndiye anayefanana na anayepatikana Mwanza? Utakapowakuta wako tofauti, tafsiri yake rahisi ni hii: kiuatilifu kimoja hakiwatoshelezi wote. Kwa hiyo hiki ndicho tunachoangalia ili tuepukane na ile kwamba kiuatilifu kimoja kinatosha kuua kisumbufu cha aina moja nchi nzima. Kwa hiyo tutakapokuja na mtawanyiko huu wa habari za kibiolojia, tutakuwa tumetatua tatizo la matumizi ya viuatilifu, kwamba tunajua mkoa huu kantangaza aliyepo Arusha ni tofauti na aliyepo Shinyanga, ni tofauti na aliyopo Dodoma. Kwa hiyo mkulima wa nyanya wa Dodoma atakuwa na kiuatilifu chake, wa Arusha chake, wa Shinyanga chake, na matokeo yatakuwa chanya na itakuwa salama kwa mtumiaji wa viuatilifu na mazingira, kwa sababu tutatumia kiasi kidogo cha viuatilifu na tija itaonekana kwenye kilimo.
Profesa, ili mwananchi wa chini na mkulima kuwa na uelewa juu ya viuatilifu, hiki ulichonieleza, je, maafisa ugani wetu nchini wanaouelewa kutosha juu ya viuatilifu, au nyie kama idara ni yapi majukumu yenu kuhakikisha sasa mwananchi kupitia kwa afisa ugani wanaelewa?
Asante, tunashukuru sana. Tunachokitaka kimoja, mamlaka peke yake, wafanyakazi wa mamlaka peke yake hawawezi kufanya kila kitu. Tunatengeneza mfumo. Sisi ni waamini wakubwa wa kwamba ukiwa na mfumo imara utafanya kazi kubwa kuliko kuwa na mtu mmoja imara. Ukiweka mfumo, tunatoa mafunzo kwa maafisa ugani wetu. Maafisa ugani nchi nzima watapata haya mafunzo ya namna ya kutambua jenetiki ya wadudu au visumbufu mbalimbali vya mazao. Na watakapovijua wao, wao ndio wanaokaa kwenye grassroots kule mashinani, watakaa na wale wakulima na watakuwa wakiwaelekeza kila leo. Na afisa ugani atakapojua kwamba jenetiki ya mdudu, kiwadudu, kisumbufu hiki ni hii, basi atakuwa na nafasi kubwa ya kushauri wakulima anaowasimamia katika wilaya yake, katika kata yake, katika tarafa yake, kwamba kiuatilifu sahihi kwa tarafa hii, kwa kata hii, kwa wilaya hii ni hiki. Na katika kutekeleza hivyo atawasaidia wananchi kuona thamani ya fedha zao wanazowekeza kwenye kilimo ikionekana kwamba tija itapatikana na utajiri wa mkulima utaongezeka kwa sababu usalama wa mazao umekuwa mkubwa.
Na mtazamaji wa IJUE TPHPA, mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, katika kigoda chetu tupo na Profesa Kweka, na kwa niaba ya idara ya habari na mawasiliano ya umma katika mamlaka hii, mimi ni Junior Mwemezi na kupeleka kutizama kidogo wimbo wa mamlaka ambao umeimbwa na Peter Msechu, na baadaye sasa Profesa atarejea hapa na kutupitisha katika sera ya idara yao.
Mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, TPHPA, kazi inaonekana. Mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu Tanzania, TPHPA, kazi inaonekana. Kwa kulinda afya ya mimea ili kupata usalama wa chakula, TPHPA, kazi inaonekana. Afya ya mimea, afya ya mimea kwa usalama wa chakula, afya ya mimea Tanzania kwa usalama, afya ya mimea.
Afya ya mimea kwa usalama wa chakula. Afya ya mimea kwa usalama wa chakula.
Profesa, mimi naamini sasa kwamba watazamaji wengi wameweza kupata elimu juu ya matumizi sahihi ya viuatilifu, lakini ili kufanya kazi kwa ufanisi zaidi, nyie kama kitengo ni watu gani ambao mnashirikiana nao? Mashirikiano yenu yakoje?
Asante, nashukuru ndugu mtangazaji katika hili. Katika kitengo cha kufanya majaribio ya viuatilifu katika tukiwa kama sehemu ya mamlaka ya afya ya mimea, kwenye kutekeleza majukumu yetu, mamlaka inafanya mashirikiano na taasisi mbalimbali. Tunapofanya majaribio ya viuatilifu, tunafanya majaribio ya viuatilifu kwa mazao mbalimbali. Na hapa nchini kwetu mazao yamegawanyika na kuwa yanakuwa chini ya taasisi mbalimbali. Kwa mfano, kuna taasisi ya utafiti inaitwa Naliendele, ipo Mtwara kule. Ile taasisi ni taasisi iliyobobea, ni taasisi bobezi katika kuchechemua kilimo cha korosho. Na inapokuja ni swala la viuatilifu vya korosho, mamlaka ya afya ya mimea inajenga ushirikiano na wanasayansi wa Naliendele, inawajengea uwezo wa namna ya kufanya majaribio ya viuatilifu ili waweze kutusaidia kufanya yale majaribio yanayohusiana na zao la korosho. Kwa hiyo vile viuatilifu vyote vya majaribio katika zao la korosho vinafanywa na taasisi ya Naliendele. Na unapoenda kwenye zao la pamba kule Ukiriguru, unakuta tuna mashirikiano na taasisi ya Ukiriguru ili kuhakikisha kwamba mazao, vile viuatilifu vyote vya pamba vinafanywa na Ukiriguru. Sisi kama mamlaka, sio kwamba hatuwezi kufanya, tunaweza kufanya na tuna wanasayansi mahiri kabisa, ila tunaangalia kitu kimoja. Hatuwezi tukafanya kila kitu tukakomboa wakati. Ili tufanye vitu vyote kwa haraka zaidi, ni lazima tufanye mashirikiano. Kwa hiyo tunaposhirikiana na mamlaka zingine, ni kwamba wanatusaidia kufanya ile kazi inakuwa nyepesi, na tunakuwa tunafanya na watu wengine ambao wanatuwezesha majaribio yetu yachukue muda mfupi zaidi badala ya kuwa muda mrefu, na inatusaidia kupunguzia mzigo wa kazi wanasayansi wetu ili waweze kufikiria, wapate muda wa kufikiria vitu vingine na kutatua matatizo mengine katika mtazamo chanya zaidi. Kwa hiyo mazao yale yote ya kimkakati yenye taasisi huwa tumefungamana mashirikiano nao ili waweze kufanya hilo. Pia tuna mashirikiano na mashirika mengine ya kimataifa, mfano shirika la chakula duniani. Wanapokuwa na program zao zinazohitaji viuatilifu, huwa wanakuwa na ushirika nasi ili tuweze kuwashauri viuatilifu vilivyo bora ni vipi katika jambo wanalotaka kufanya. Pia tuna mahusiano na mashirika mengine, kwa mfano Red Locust, shirika la nzige ambapo wale nzige ni miongoni mwa visumbufu vya milipuko, ambapo vinapotokea kunakuwa hakuna maandalizi ya kutosha, lakini kwa sababu mamlaka tupo, kitengo hiki tupo, tunatoa ushauri wa kutosheleza katika jambo hili kwamba viuatilifu sahihi ni vipi na vinavyofaa kutumika katika ukanda ule ni vipi. Pia tuna mashirikiano mazuri sana, na hili tunashukuru vikundi vya wakulima, MVIWATA na vingine vinavyofanana na hivyo, wanapokuwa na hitaji la kufundishwa namna stahiki za kutumiwa kwa viuatilifu, unakuta kwamba wanatushauri na wenyewe wanawapanga wanachama wao wakulima, na tunatoa mafunzo yale kwa namna ambayo inatuwia rahisi kama mamlaka kutokana na ushirikiano ule. Kwa mfano, ukiangalia MVIWATA wako mikoa yote ya Tanzania. Kwa hiyo tunapohitaji kukutana na wanachama wao ni wakulima nchi nzima, tunakusanyiwa kwa urahisi, tunatoa mafunzo, tunawapa elimu stahiki ya viuatilifu na visumbufu, na wao tunakuwa tumewajengea uwezo. Kwa hiyo kule ndani ya vile vikundi vya wakulima kuna walimu tunaowafunza ili waendelee kuwafunza wakulima wale, na kunapokuwa na jambo ambalo si la kawaida inabidi waturudie. Pia tuna ushirika na wazalishaji wa viuatilifu, wale wasambazaji wakubwa, tunao ushirika nao kwamba tunapokutana nao tunawashirikisha na kuwakumbusha wanapozalisha viuatilifu ni lazima wazingatie kama tulivyokubaliana, viuatilifu viwe na lebo, ile lebo iwe ni ya lugha rahisi. Katika kitengo chetu, ili kuhakikisha kwamba tunafikia ubora wa utendaji kazi, tunafanya kazi kwa kuzingatia miongozo ya kimataifa na ya kikanda. Katika kufuata miongozo hiyo, kuna miongozo ya Shirika la Afya Duniani ya namna nzuri ya kufanya majaribio ya viuatilifu kwa mazao. Na miongozo ile imebainisha wazi kwamba kila kiuatilifu kinafanyiwa majaribio kwa muda gani, kwa misimu mingapi ya zao husika na namna bora ya kufanyia. Lakini bado tumerudi katika ukanda wetu tuliopo. Katika ukanda wa Afrika Mashariki tumeingia katika sera nyingine, sera ya Afrika Mashariki. Nchi zote za Afrika Mashariki tumekubaliana na tumetengeneza sera ya pamoja ya kufanya majaribio ya viuatilifu. Na katika kutumia sera hizi, lengo la msingi ni kuhakikisha kwamba tunapunguza kiasi cha mabaki ya viuatilifu katika mazao, ambapo kwa Kiingereza wanasema tuna establish maximum residual level na minimum residual level kwenye mazao. Ile inatokana kwamba tunapofanya majaribio haya lazima tuwe na kiwango cha chini cha masalia ni kipi na kiwango cha juu cha masalia ni yapi. Na kwa nini hiki kimesisitizwa sana? Hiki kimesisitizwa kwa sababu kila soko la mazao linahitaji kujua lina kiwango chake cha juu na kiwango cha chini cha mabaki ya viuatilifu. Na tunapofanya majaribio haya ndipo tunaposhauri sasa unyunyiziaji wa kiuatilifu fulani kwenye zao fulani kiwe katika dozi hii, na hiyo dozi utakaponyunyuzia mazao haya yavunwe baada ya muda kadhaa, kwamba mazao yavunwe baada ya siku 7, siku 14, siku 21 au siku 28 baada ya kunyunyuzia. Utakapofuata utaratibu huo, utakuta mkulima mazao yako hayana masalia hatarishi ya viuatilifu. Na hii maana yake ni nini? Tumemjengea mkulima uwezo wa kuaccess masoko ya ndani na nje ya nchi, kwa sababu mazao yake yatakuwa hayana viuatilifu hatarishi tena. Na hii ni tija itaongezeka kwa mkulima, utajiri wa mkulima utaongezeka.
Profesa, tukiwa tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu, labda unaweza ukatoa wito gani kwa wazalishaji wa viuatilifu lakini pia watumiaji wa viuatilifu ili waweze kuvitumia viuatilifu kwa usahihi?
Asante, ninashukuru. Ndugu mtangazaji, wito wangu kwa wazalishaji wa viuatilifu ni huu: wanapozalisha viuatilifu vyao vilivyosajiliwa hapa nchini, wafuate taratibu tulizokubaliana kupitia ofisi ya msajili kwamba viuatilifu vile vinakuwa na lugha rahisi na lugha rafiki kwa mkulima au mtumiaji, kwamba lebo yake inaonyesha ananyunyuzia kiasi gani cha viuatilifu kwa ekari moja, na anaponyunyuzia ni baada ya muda gani mazao yale yatafaa kutumika. Mambo hayo ni lazima yawepo kwenye lebo yake. Kwa wafanya biashara wa viuatilifu ambao ni wadau wetu wengine wakubwa kwenye matumizi ya viuatilifu, tunawasihi wanapouza viuatilifu wawe wanawakumbusha wanunuzi wa viuatilifu namna bora ya kutumia vile viuatilifu na kuwasomea na kuwaelekeza namna zile lebo zinavyoonyesha matumizi ya vile viuatilifu ili iwe sahihi na salama kwa mkulima. Pia wafanya biashara wanapouza wawakumbushe wakulima kununua vifaa kinga vya kutumia wakati wa kunyunyuzia, ili wamalizapo kulinda mazao na wenyewe wawe wamelinda afya zao pia. Wito wetu kwa watumiaji wa viuatilifu au wakulima, tunachowaomba ni kwamba wanyunyuzie viuatilifu kwa kutumia dozi sahihi, kiasi sahihi kwa ekari au kwa mchanganyo wa maji walioelekezwa. Wasizidishe wala wasipunguze, ili kuweza kuhakikisha mavuno watakayovuna yana masalia ya viuatilifu stahiki kama ilivyoelekezwa, ili bidhaa zile ziweze kukubalika kwenye mazao, kwenye masoko hapa nchini na masoko ya nje ya nchi, na pia ili iweze kulinda afya ya mlaji, aweze kula mazao yasiyo na mabaki hatarishi ya viuatilifu. Pia wazingatie maelekezo wanaokuwa wamepewa kwenye vilebo zile, kwamba unaponyunyuzia mazao yako hakikisha kwamba unakaa siku kadhaa, siku 7, siku 14, siku 21 ndipo uvune mazao yako. Wazingatie hilo ili waweze kumlinda mlaji na kuweza kuondoa kiasi cha mabaki ya viuatilifu kwenye mazao. Na pia lingine, wanapoenda kunyunyuzia viuatilifu watumie vinyunyizi stahiki na maelekezo sahihi ya matumizi ya vinyunyizi kama walivyoelekezwa na maafisa ugani na wale maafisa wengine wanaotoa mafunzo kwenye vikundi mbalimbali, ili kuhakikisha kwamba wanatumia kiasi stahiki cha viuatilifu ambacho kinamsaidia mkulima kutumia gharama kidogo na kuweka tija katika kutunza mazao yake shambani. Asante sana, na jambo hili tunasihi kila mmoja akitekeleza wajibu wake katika sehemu yake, kwa pamoja tutahakikisha afya ya mazao na afya ya mkulima au mnyunyizi wa viuatilifu imetunzwa na kuwa na taifa lenye watu wenye afya iliyo bora.
Mtazamaji, kwa takribani dakika 30 katika kigoda hiki cha IJUE TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Kipindi hiki kinaratibiwa na Idara ya Habari na Mawasiliano ya Umma katika mamlaka hii, na kwa niaba ya crew nzima ya kitengo chetu, mimi naitwa Junior Mwemezi.